Amemaliza kila kitu. Sasa tayari anatupangua kama ni mtu anayesababisha wagonjwa, labda anatengeneza wagonjwa. Hapo ameua, sio mgonjwa ametengeneza, kwa sio lengo lake. Sasa kwa nini anaua? Kawasha gari kasepa. Basi hii hali inakuwa kama sometimes inamvaa, kama vile ana mapepo majini fulani. Baadaye anajishangaa jinsi alivyochakaa damu. Yaani anajishangaa mwenyewe. Se. Kavunja kioo. Yaani anajichukia mno. Mr. Jang Tae.
괜찮아?
Wanamuuliza wakati wa polisi wanaelekea kituo cha polisi, wanamuuliza mwenzako sana sema sina shida captain, niko salama. Ni mshtuko tu, ila kuhusu habari ya wale wagonjwa wenye umri wa miaka 40 mpaka 50 uliambia faili lao ili hapa.
양촌동 일대
Ni kazi alikuwa amepewa yafanye. Ghafla Hansono anapata simu.
11번
Akaamba kuna tatizo lingine limetokea. Kuna mtu mwingine ameshutiwa risasi na ameuawa. Asubuhi siku inayofuata akafika kwenye hilo tukio. Jana jana wakati wamemkamata ule, tukio limetokea. Kwa yule aliyemkamata basi tu, sie mhusika bado hajamshika. Kauawa kikatili mno, pigwa risasi za kutosha, gari yenyewe imeshambuliwa marisasi.
그냥 그동안의 프로파일을 발표하고 공개 수사로
Jamaa anasema inabidi tutangaze hizi taarifa kwenye vyombo vya habari, la sivyo italeta shida, wananchi waanze kujihadhari. Pia tutumie wananchi kumpata huyu mtu.
여잔 살 수도 있었을 겁니다.
범인을 잡기에 프로파일이 완벽.
Tukitoa taarifa tunaweza tukamfanya mhalifu tukampoteza.
사람을 살릴
Yanyuki anasema haiwezekani. Kim Yanjan, kwa nini?
걸림돌이 된다.
Kwa tuendelee kuona watu wanaendelea kufa hivi?
만하죠.
Hebu tuache kwanza hilo. Tutajadili.
한 말씀 해주십시오.
Waandishi habari wanauliza maswali, tuambie chochote. Zungumza ukiwa kama mkuu wa kitengo, mkuu wa timu hii.
범인의 윤곽을
Kwa nini mtu anaua watu? Kwa nini anakuwa mkatili namna hii?
피해자는 없습니까?
Kuna chochote unachokijua sema.
한 말씀만 해주십시오.
Tuambie nini kinachoendelea? Tuambie kama muuaji ni mwanamke au ni mwanaume. Basi muuaji Jang Tae kuna saa anaishi maisha ya kawaida. Leo kampuni hii ya Genesis walikuwa wamekutana kwa ajili ya kujipongeza kwa mawili matatu, na ilikuwa ni siku ya kusherehekea mwaka mmoja toka wameunda umoja wao, na wamekuwa wakifanya kazi vizuri sana kwenye kampuni hii ya Genesis.
좀 늦었어.
Mwamba jioni amekuja fresh, akamletea mke wake maua. Anaonekana anaishi maisha ya kawaida.
감사합니다.
Okay, asante.
신수가 훤해.
Anaonekana leo uko fresh sana mzee.
자, 장 과장도 왔어.
Kwa kuwa meneja Jang amekuja, basi ni vizuri kama tutasherehekea kwa pamoja.
S.
Wakagonga cheers, wanakula mkate, kunywa unywaji, kwamba wameamua kufanya kazi kwa pamoja, watafanya mpaka mwisho.
왔네?
Baada ya vyote, mmoja katika watu walioko pale alikuwa akizungumza na meneja Kang. Anasema, bwana, performance yako iko vizuri.
다시 찾았나 봐.
Lazima urejee katika nafsi yako katika wakati wako sahihi.
요즘처럼만 해.
Endelea kupiga kazi yako, najua ni tatizo la muda fulani tu, mambo yatabadilika.
뭐 본다 나.
Heshima yako itarejea kama zamani.
옆방 최부장 코 한번.
Je, kuna mtu aliyoko mbele yako lazima umtoe kwanza.
응?
General Choi, tunaelewa hilo. Haya ni mazungumzo ya kiofisi. Alipotoka akaja mwingine akawa kama vile anamdharau, anambia oya jione. Unaye furaha sasa eh? Eh? Hey.
좋겠지.
응? 빌빌 기던 놈이 간만에 실적 좀 딱 오르고, 응?
Naona unajiona kweli eh? Una nguvu na uwezo. Unajidanganya.
근데 너 그래봤자
Lakini hivi unafahamu wewe ni sahani ya kuliwa chakula na kila mtu?
알지?
Una chochote tu unajisumbua. Dharau tu kwenye kampuni, huyu jamaa anamletea dharau. Ni baada ya party kuisha na nini? Akamwambia sasa oya oya oya, mkwida. Eh? Ambaye mimi sahani ya kuliwa chakula na kila mtu.
우리면
Eh?
뭐야?
Na wewe je? Wewe ni kichani.
이런
Wewe chizi. Wewe. Kumbe anatembea na muzubagi yake akamchomolea. Ha? Baba hajajua mambo anafika mbali hivyo, akamwambia akamkanyaga mguu.
어제 올린 기획안 내일까지.
Nimeshakwambia hii project nitaikamilisha na nitafanya proposal, kila kitu kitakaa fresh na heshima yangu itarejea. Niambia ndio mkuu, ndio. Babu, ndio baba. Kaona bunduki baba yako anaogopa. Wewe. Nitaku chizi wewe. Basi usiku akiwa amelala na mwanamke. Sasa ijulikane ni mkewe au la, tutafahamu zaidi. Usiku sana. Huyu bwana Jangite huyo ambaye tunafuatilia habari zake, kila anayetafutwa na polisi anaua bila sababu, hatutajua sababu ni nini. Usiku anamtazama mwanamke, lakini mkamateni. Anawaza kuuaua tu yani. Anawaza muueje, ni mchinje, nimpige risasi au. Aliamka usiku akamwacha yule mwanamke kule ndani, akapanda juu kabisa. Siku yake hapa kuna vigari fulani ambavyo watoto wanavichezeaga, vibembea vya watoto. Nafikiri ni bembea mtoto wake ambaye sasa hatujui kwa wapi mtoto mpaka sasa hivi. Na kila akikumbukaga habari zake basi anapata shida. Kuna midoli mingi mingi tu. Hichi ni chumba cha mwanae mdogo. Picha mwanae mdogo hiyo hapo, midoli iko pembeni pale. Ana matatizo ya kifamilia huyu jamaa. Lakini tunaona pia kule kazini kuna msongamano kama uuzaji wa madawa.